TV RDK 14. Ni utukufu wa Roho Mtakatifu na nguvu zake, nguvu zake, nguvu zake.
Wabariki wote mnaonisikiliza kwa njia ya TV, kwa njia ya redio na kwa njia ya mtandao. Siku ya leo ni siku nyingine tena Mungu ametupa ili tukutane tujifunze maneno ya Mungu. Lakini kabla sijaendelea, nitaomba kwa ajili ya kipindi hichi ili Mungu awe pamoja nasi toka tunaanza mpaka tunahitimisha. Basi tuombe. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya pendo lako na huruma zako. Angalia tena leo ni siku nyingine, Yesu Mfalme. Ninakusihi ukawepo pamoja nasi katika kujifunza. Nakusihi Roho Mtakatifu ukajifunue kama mwalimu kwetu, ukaseme na baba huyo, ukaseme na mama huyo, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu ninaitwa Isaac Watson Mwakitaro, ni mwalimu wa neno la Mungu, na siku ya leo tutakuwa na somo linasema umuhimu wa wokovu au umuhimu wa kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi kilichopita tulizungumza somo linasema mambo ya kuzingatia unapokuwa umeshaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo tutazungumzia habari ya umuhimu wa wokovu au umuhimu wa kuokoka, na tukazungumza kwamba kuokoka ni swala la wewe kukiri kumpa Yesu maisha yako, kukiri kwa kinywa na kuamini moyoni. Hiyo ndiyo kuokoka. Kwa hiyo tukazungumza kwamba ni lazima ukiri na uamini moyoni, hapo ndipo utakuwa umeokoka. Kwa hiyo siku ya leo tutazungumzia kwa habari ya umuhimu wa huu wokovu au faida ya huu wokovu tulionao. Bwana Yesu asifiwe. Faida ya kwanza ya wokovu, utamuona Yesu na mbinguni utaenda. Faida ya kwanza ya wokovu, utamuona Yesu na mbinguni utaenda. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 14 mstari wa 3, Yohana Mtakatifu sura ya 14 mstari wa 3, Biblia inasema, basi mimi nikienda na kuwaandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mimi nikienda nitakuja tena. Kwa hiyo tumesema ukiokoka utamuona Yesu atakaporudi tena. Bwana Yesu asifiwe. Ukiokoka utamuona Mungu atakapokuja tena, kwa sababu aliahidi ataenda, atarudi. Anaenda kutuandalia makao ili atakaporudi tuwe tayari ameshatuandalia makao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hautoishia tu kumuona, bali utaenda pamoja naye. Ndio pointi yetu kwamba utamuona na utaenda pamoja naye. Kwa hiyo kitu msingi ni kusimama katika wokovu, kwa sababu kuna faida kubwa ndani ya wokovu. Kitu msingi ni kusimama ndani ya wokovu, kwa sababu kuna faida kubwa ndani ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi tukapata hizi faida tunazozisoma leo kama hatujaokoka, kama hujapata wokovu. Kwa hiyo ni lazima upate kwanza wokovu ndipo uzione hizi faida. Zingine unaziona wakati huu akati tupo ulimwenguni, na zingine utaziona baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu alizungumza, Yesu Kristo akasema, naenda kuwaandalia makao ili nilipo nanyi muwepo. Kwa hiyo tukiokoka na Yesu atakaporudi, uwe na uhakika tutamuona, na hatutaishia tu kumuona, bali tutaenda naye kwenye yale makao, kwa sababu atarudi kwa ajili ya kutuchukua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni lazima tuokoke, ni lazima, ni kitu muhimu kumpa Yesu maisha. Bwana Yesu asifiwe. Kama ulikuwa hujaokoka, basi ni vyema ukaokoka ili upate kitu cha namna hii. Kama ulikuwa umeokoka na unafikiria kuacha wokovu, ni vyema ukaendelea na huo wokovu ulio nao, kwa sababu ukiacha leo wokovu utakuwa umempa furaha shetani, atakuwa umeongeza idadi ya shetani ya watu wa kwenda nao katika jehanamu ya moto. Bwana Yesu asifiwe. Ili tusiende kwenye jehanamu ya moto, ni lazima tumpe Yesu maisha yetu, ni lazima tuokoke, ni lazima tukiri kwa vinywa vyetu na tuamini mioyoni mwetu ya kuwa yeye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na ukisoma kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 5 mstari wa 8, Mathayo Mtakatifu sura ya 5 mstari wa 8 anasema, heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Kwa hiyo ni vyema ukaokoka ili uwe na moyo safi, kwa sababu moyo safi chanzo chake ni kupata wokovu. Kwa hiyo ni vyema ukaupata wokovu ili moyo safi uumbike ndani yako, ili uweze kumuona Mungu atakaporudi na uweze kwenda naye mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiyo ndo faida ya wokovu, faida ya kumkiri Yesu kwa kinywa chako, faida ya kusema Yesu ni Bwana na Mwokozi wako. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa umeepukana na jehanamu ya moto, umeepukana na lile ziwa liwakalo moto, ambayo si adhabu yetu, ni adhabu ya shetani. Lakini shetani anaachilia vitu mbalimbali ili atuwe nasi, anaachilia vitu mbalimbali ili atuweze. Lakini Mungu na yeye anazungumza na sisi siku ya leo ili kusudi uliye ndani ya wokovu uzidi kusonga mbele, na ambaye hujaokoka ukubali kuokoka leo ili uweze kupata faida inayotoka ndani ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Uwe na uhakika, nje ya wokovu hakuna faida, kuna hasara. Bwana Yesu asifiwe. Nje ya wokovu hakuna faida, kuna hasara, kwa sababu utakuwa unaona unafanya vitu vizuri, unapata vitu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Anasa unazofanya ukaona ni nzuri, lakini baadaye zinakupeleka pabaya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa Yesu kuna faida. Unayenisikiliza, kwa Yesu ni kuzuri. Kwa hiyo ni vyema ukapiga hatua ya kumkaribia Yesu Kristo, kwa sababu mbinguni utaenda na Yesu utamuona. Bwana Yesu asifiwe. Haimaanishi kwamba wasiookoka hawatamuona Yesu. Biblia inazungumza, inasema kila jicho litamuona na kila vinywa vitakiri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo haimaanishi kwamba usipookoka hutamuona Yesu, lakini kwenye pointi hii anazungumza utamuona Yesu na utaenda naye mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba wewe hautoishia tu kumuona, bali utaenda naye kwenye yale makao. Lakini wale wengine watamuona, lakini wao sehemu yao itakuwa ni kwenye adhabu, lakini watamuona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kitu msingi ni vyema kuupata wokovu, ni vyema kumsogelea Mungu, ni vyema kusogelea uso wa Yesu Kristo, kusogelea upendo wa Mungu Baba kwa kumtoa mwanaye ili Yesu aje kufa kwa ajili yetu, ili tuupate wokovu, na ndani ya wokovu anaachilia faida. Bwana Yesu asifiwe. Anaachilia umuhimu kwamba utakapoingia ndani ya wokovu si tu utakaa bure, bali kuna matunda utakayoyaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kama unanisikiliza, ni vyema ukaokoka leo kama bado hujaokoka. Lakini kama umeokoka, ni vyema ukashika kile ulicho nacho, sawa sawa na Ufunuo 3:11 anavyozungumza, anasema shika ulicho nacho asije mwovu akakitwaa. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Zaburi, Zaburi 24. Kitabu cha Zaburi 24 mstari wa 3 mpaka wa 4. Zaburi ya 24 mstari wa 3 mpaka wa 4. Biblia inasema, ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Swali linaulizwa kwamba ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Anaendelea anasema, ni nani atakaye simama katika patakatifu pake? Anauliza swali lingine hilo, ni nani atakaye simama katika patakatifu pake? Alafu mstari wa 4 unatupa jibu. Anazungumza anasema, mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe, asiyeiinua nafsi yake kwa ubatili, wala hakuapa kwa hila. Bwana Yesu asifiwe. Anazungumzia kwa habari ya mtu aliye na moyo safi na mikono safi, asiyeapa kwa hila, ndiye atakayepanda katika mlima wa Mungu. Na anapozungumzia katika mlima wa Mungu, anazungumza kwa habari ya zile mbingu, Anazungumza kwa habari ya pale patakatifu ambapo Mungu ameenda kutuandalia makao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huwezi ukapapandia pale, hauwezi ukaingia sehemu ile kama moyo wako haujawa safi, kama hujapata bado wokovu. Kwa hiyo Mungu anatupa kitu cha namna hii ili tujifunze, tuelewe, tujifunze, tutambue. Bwana Yesu asifiwe. Kama bado hujaokoka uokoke. Kama tayari umeokoka ushike ulicho nacho, ili asije muovu akakitwaa, asije muovu akaitwaa taji yako, kwa sababu kuna falme mbili zinapambana. Bwana Yesu asifiwe. Zote zinang'ang'ana, kila mtu anahitaji apate watu. Shetani anahitaji apate watu, na yeye Mungu anataka watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kitu msingi ni kung'ang'ania kwa huyu muumba mbingu na nchi, aliyeumba vitu vyote, aliyemuumba hata huyu shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kuachana na anasa za dunia, kuachana na tamaa za dunia, kuja kwa Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo huo ni umuhimu wa kwanza, au ni faida ya kwanza ya kuokoka. Utamuona Yesu, lakini mbinguni utaenda naye. Bwana Yesu asifiwe. Faida ya pili au umuhimu wa pili wa kuokoka, unapata uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Unapata uzima wa milele. Ngoja tusome Biblia kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 10, sura ya 3 mstari wa 16. Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 16. Ngoja tusome tuone inatuambiaje Biblia. Anazungumza, anasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Anazungumza neno upendo. Maana yake aliupenda ulimwengu kwa kumtoa mwanaye wa pekee, ili tuepukane na ile adhabu aliyomwandalia shetani, atuvute kwenye ufalme wake. Sasa kwa nini na sisi tusirudishe upendo huo kwa Mungu? Kwa nini na sisi tusiachilie upendo kwa Mungu kwa kumfuata yeye? Bwana Yesu asifiwe. Shetani hakupendi, uwe na uhakika hiyo. Wala hahitaji mafanikio yako, wala hahitaji kiroho chako kukua, hahitaji uingie kwenye yale makao. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo anazungumza jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Maana yake aliupenda ulimwengu na watu wa ulimwenguni ili tusipotee bure. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Adamu na Eva walitenda dhambi, ikapelekea dhambi kutapakaa ulimwenguni, na Mungu kuhususa ulimwengu na kuwasusa wanadamu kipindi kile. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu yeye ni Baba, hawezi akasusa wanaye ambao ni sisi, kama Biblia inavyozungumza kwenye Yohana sura ya kwanza mstari wa 12. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi akasusa watoto wake. Kwa hiyo akamtoa mwanaye wa pekee, mzaliwa wa kwanza katika ufalme wa mbingu, ili aje kufa kwa ajili ya sisi wengine tuliopotea. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio maana kwenye Biblia anazungumza, anasema ni furaha mbinguni kwa mwenye haki mmoja akitubu, kwa sababu Mungu amegharamia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amelipa gharama kwa ajili ya wewe kwa kumtoa mwanaye wa pekee. Jina la Bwana libarikiwe. Aje kufa kwa ajili yetu, aje kuteseka kwa ajili yetu, atundikwe msalabani kwa aibu kwa ajili ya dhambi zetu, kwa ajili ya aibu zetu. Sasa kwa nini tusimfuate huyo? Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tumfuate ili tuupate ule uzima wa milele ambao anazungumzia kwenye Biblia kitabu cha Yohana 3:16. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja tuendelee kusoma kitabu cha Yohana 3:36, tuone Biblia inatuambia nini kwa habari ya uzima wa milele. Anazungumza, anasema, amwaminie mwana yuna uzima wa milele. Anaweka nukta. Asiye muamini mwana hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia. Bwana Yesu asifiwe. Anaanza pointi ya kwanza, anasema amwaminie mwana yuna uzima wa milele. Alafu anaweka nukta, anaanza kitu chengine kwamba usiyemwamini mwana Hautoona uzima wa milele, bali ghadhabu ya Mungu itakukalia. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba usipoamini Injili, uwe na uhakika huruma ya Mungu tena haitakuwepo kwako. Kwamba Mungu amemtoa mwanaye ili atutoe kwenye ile adhabu ambayo shetani anataka tuende nayo. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tumuamini mwana. Ni lazima tumuamini Yesu Kristo. Ni lazima tukiri kwa vinywa vyetu ili tusipotee kwenye shimo la moto, ili tusipotee. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kama haujaokoka, ni vyema ukaokoka ili kusudi usipotee. Ni vyema ukamfuata Yesu mwenye ukombozi, ukamfuata Yesu mwenye uwezo wa kutupeleka pale ambapo Mungu anakusudia tufike. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu apewe sifa. Kwa hiyo umuhimu wa pili, ngoja tuangalie kitabu cha Yohana tena sura ya 5 mstari wa 24. Yohana Mtakatifu sura ya 5 mstari wa 24. Anasema, amini amini nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka, yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita katika mauti kuingia uzimani. Bwana Yesu asifiwe. Anapozungumzia uzima wa milele, anazungumza uzima wa sasa na uzima wa baadaye. Anasema yeye atakayeliamini jina langu hataona ile ghadhabu, bali ataona uzima wa milele. Ameipita ile mauti. Kwenye Ufunuo anazungumza, anasema mauti ya pili ambayo ni ina moto na kiberiti. Kwa hiyo unakuwa umeipita hiyo, umeuona uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba kwenye maisha yako ya sasa unakuwa na uzima, na kwenye maisha yako ya baadaye unakuwa na uzima na unakuwa nao tele. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ni umuhimu wa kuokoka, tunapata uzima wa milele. Usije ukaachia kile ulichokipata. Wokovu ulioupata usije ukauacha. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha tatu anasema unarejeshewa umiliki na utawala. Ukishaokoka, tukishaokoka wanadamu wote wenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Tunarudishiwa umiliki na utawala. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, Mwanzo 1:26, Mwanzo 1:26, Biblia inasema, Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, akatawale. Anaongea neno kutawala. Bwana Yesu asifiwe. Anazungumzia neno kutawala. Sasa kwa nini utawala ulipotea? Ukisoma Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 24 wa mwisho, anazungumza kwa habari ya mwanadamu alipofanya dhambi ikapelekea utawala ukapotea duniani. Bwana Yesu asifiwe. Na shetani kuanza kututawala. Sasa Yesu Kristo alipomtoa mwanawe wa pekee, utawala tunarudishiwa kwa sababu alishatulipia gharama ile. Bwana Yesu asifiwe. Alishatoa maisha yake kwa ajili ya gharama ya dhambi tuliyoifanya. Kwa hiyo tunarudishiwa utawala kwa upya. Shetani hapati nafasi ya kututawala. Shetani hapati upenyo wa kututawala, bali tunakuwa wamiliki na watawala. Na uwe na uhakika ukishapata wokovu na ukasimama ndani ya wokovu na Roho Mtakatifu, uwe na uhakika hawezi shetani akakusogelea, hawezi shetani akakugusa, atakutazamia kwa mbali. Lakini ukiachia tu wokovu, shetani anakuja.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe unayenisikiliza hujaokoka, unayenitazama hujaokoka, ni vyema ukapata wokovu siku ya leo. Ni vyema ukaamini moyoni mwako, ni vyema ukakiri kwa kinywa chako ili wokovu ukujilie, ili uweze kupata mema yanayowapata wale watakatifu, wale waliokubali. Bwana Yesu asifiwe. Wale walioamua kuupata wokovu. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu apewe sifa. Kwa hiyo asije mtu akakudanganya kuacha wokovu. Asije mtu akakwambia Mungu amekuacha basi na wewe ukakata tamaa ukaacha wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Asije mtu akakwambia Mungu amekukataa basi na wewe ukakata tamaa ukaacha wokovu. Anakudanganya. Shikilia kile ulicho nacho. Asije mtu akatwaa taji yako, kwa sababu anazungumza kwamba shetani hutumia mbinu yoyote, ujaribu jaribu. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza akatumia mchungaji uliye naye kuja kukuambia Mungu amekukataa, na wewe unasema kwa sababu mchungaji amesema basi haina haja ya kuendelea na wokovu. Kama Mungu amenikataa nitaki tena, basi na uacha wokovu pembeni. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Shika ulicho nacho. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hicho ni kitu cha tatu, unarejeshewa utawala na umiliki. Bwana Yesu asifiwe. Natamani kabla sijafika mwisho nitaishia vitu hivyo vitatu, alafu tufike mwisho. Sasa kabla sijamaliza, sijahitimisha, natamani niombe kwa ajili ya watu wanaotaka kuokoka na kwa ajili ya wagonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niombe kwa ajili ya watu wanaotaka kuokoka na kwa ajili ya wagonjwa. Kwa hiyo kama unahitaji kuokoka na umeamua toka moyoni mwako na unataka ukamilishe kitu hichi kwa kukiri, basi nifatishe maneno haya. Bwana Yesu asifiwe. Sema, Bwana Yesu, ninakuja kwako. Mimi ni mwenye dhambi. Naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizotenda kwa kujua au kutokujua. Yesu nisamehe. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Yesu nipokee. Amen. Nitaomba kwa ajili yako sasa. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya pendo lako, asante kwa ajili ya huruma zako. Angalia baba huyo na mama huyo wamekukubali kukupa maisha Yesu Kristo. Wamekubali kuamini mioyoni mwao na kukiri kwa vinywa vyao. Ninakusihi Yesu uwapokee. Ninakusihi Yesu uwafutie madhambi yao katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Yesu Kristo. Roho Mtakatifu kaa ndani yao, ongoza maisha yao. Shetani asipate nafasi tena kwa maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Mungu akubariki sana uliyefuatisha sala hii, na uwe na uhakika Mungu amekusamehe. Kinachokubidi ni kutafuta sehemu iliyo sahihi na kuanza kuabudu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe unayeumwa, upo sehemu yoyote, unatamani kupona, unanisikiliza kwa njia ya TV, kwa njia ya redio, kwa njia ya mtandao. Mungu hazuiliwi na mtandao, hazuiliwi na kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama unatamani kupona na unanisikiliza, basi weka sehemu panapokuuma mkono wako ili tuombe kwa ajili yako. Basi tuombe. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya mama huyo na baba huyo. Ninakusihi Yesu ukapite na uzima wako. Ninakusihi Yesu ukapite na nguvu zako kwenye nafsi ya mama huyo. Ninaachilia toba na rehema, mfalme wa amani, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Pita Yesu kwenye mwili wa mama huyo, pita Yesu kwenye mwili wa baba huyo, pita Yesu kwenye mwili wa kijana huyo na mwili wa binti huyo. Ninakusihi Yesu ukapitishe uzima wako. Ninakusihi Yesu ukapitishe uponyaji wako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Yesu kwa pendo lako. Asante Yesu kwa kuwa umewaponya. Asante Yesu hata kwa baba huyo mwenye mahitaji mbalimbali. Haumwi lakini ana mahitaji yake, mfalme wa amani. Ninakusihi ukaachilie mahitaji yake. Ninakusihi ukaachilie mahitaji yake yakawe vizuri, yakapatikane Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya pendo lako. Asante kwa ajili umegusa wote, katika jina la Yesu. Amen. Amen. Mungu awabariki sana na uwe na uhakika amekupona. Basi Na nitaomba kwa ajili ya kuhitimisha kipindi chetu. Tuombe. Asante Yesu, ulikuwa pamoja nasi toka tunaanza mpaka tunahitimisha. Wakati huu tunahitimisha, Yesu ukawe pamoja nasi hata katika vipindi vingine. Bwana Yesu, asante, asante. Katika jina la Yesu, amen. Amen. Mungu awabariki wote na tukutane kipindi kijacho.